Binti wa Kazi sehemu ya 13. Nilianza kutetemeka nikijua nishapatikana. Sauti tu ya bosi ilionekana ni mtu aliyekuwa na hasira. Bosi alianza kwa kumsalimia yule kaka muuzaji na kuanza kuuliza, kuna binti fulani hivi kaingia si muda mrefu humu dukani, sijui yuko wapi. Kavaa sketi ya njano ndefu na kichwani kafunga nywele. Yule kaka akasita kujibu, nadhani aligundua wazi kuwa uliza ile ilikuwa si salama. Wakati huo mimi huku store nilikuwa tayari nishajificha kwenye mifuko ya nguo huku nikitililika jasho. Nikamsikia yule kaka akimjibu bosi kuwa nilitoka muda si mrefu nikipitia mlango wa kulia wa dukani. Bosi akaonekana kusitushwa na jibu, kwani alisema kuwa kakaa nje muda mrefu akiangalia watu wanaotoka kwenye lile duka lakini hakuniona. Yule kijana muuza duka akaendelea kusisitiza kuwa nilitoka na pia yeye kawahudumia wateja wengi, hivyo hajui bosi anamzungumzia yupi. Nikamsikia bosi anaaga na kuondoka. Baada ya kujificha kwa karibia nusu saa, ikabidi muuza duka aje mule store na kuniambia bosi kaondoka nitoke. Nikamwambia yule kaka nisaidie kumwangalia bosi kwa nje kama gari lake lipo. Nikamwambia gari lenyewe ni Land Cruiser nyeusi. Baada ya yule kaka kuniambia hata hiyo gari haipo, nikapata imani ya kutoka. Yule kaka akaniuliza, dada, kulikoni? Hao kuna kitu umemwibia yule mzee? Sikutaka kumficha yule kaka, nikamwambia yule baba alinitongoza, ila sasa ni mtata sana, mimi simtaki, ndo ananing'ang'ania. Yule kaka akasema ile uliza tu ya bosi ilimtisha, akahisi moja kwa moja hakuna amani na kupelekea kumdanganya, lakini kama angeuliza bila paniki yoyote basi angemwambia nilipo. Nilitoa 30,000 na kumkabidhi yule kaka kama asante, lakini akaikataa ile pesa akidai alinisaidia tu kiubinadamu. Nikamwambia basi anisaidie namba yake ya simu ili nikipata muda nitamtafuta anipe. Akakataa. Nikatoka nje ya duka nikiwa nimebadilisha nguo ila bado na wasiwasi. Nikaenda moja kwa moja alipokuwa yule bodaboda ila sikumkuta. Nikajua ni yeye aliyehusika kumtaarifu bosi mahala nilipo. Muda huo baba alinitumia SMS na kuniuliza nipo wapi. Yeye tayari yupo nyumbani kwangu ila mlango umefungwa. Sikuwa na jibu la kumpa, nikaamua nizime simu na kuitumbukiza kwenye begi. Muda huo ilikuwa inakaribia saa 2:30 asubuhi. Kumbuka kwamba wakina Frenki waliniambia saa 3 ndo watakuwa airport tayari kwa kusafiri. Nikaona kabisa nimemkosa Frenki. Ila vile vile kwa muda ule kurudi nyumbani kwangu niliona hatari. Nilipanga nirudi usiku sana alafu nihame, nihamie sehemu nyingine. Nikaona ni bora nijaribu kwenda airport hata kama muda huo utakuwa umepita, huenda nikabahatisha kumwona Frenki ambaye kwa muda huo ndo alikuwa tegemeo langu la mwisho baada ya kuharibu kwa bosi na pia kwa baba. Nilienda moja kwa moja kwenye taksi na kuingia ndani, nikamwambia dereva anipeleke airport, lakini aende kasi maana kuna mtu na muwai. Dereva akaniuliza huyo mtu anaondoka na ndege ya saa ngapi? Nikamjibu ya saa 3. Dereva akaniambia hata tuendeshe vipi hatuwezi wahi, sababu tukifika Tazara tegemea foreni ya zaidi ya nusu saa. Akaniuliza kwani nisimpigie simu? Kwa nini nisimpigie simu? Kiukweli lilikuwa ni swali gumu. Niliona nikimwambia eti yule mtu hana simu nitaonekana muongo. Ikanibidi nimwambie tu ukweli. Nikamwambia kuwa huyo mtu ni raia wa kigeni, ni boyfriend wangu, alikuja Tanzania kama mtalii na wenzake. Tulikuwa pamoja safari Tanga, lakini mimi bahati mbaya niliachwa na gari na yeye kutangulia. Kwa ratiba alioniambia saa 3 Wanaondoka Tanzania. Yule dereva akaniambia kama kuondoka ni saa 3, basi kwa muda ule hatuwezi mpata, ila akaniambia kuwa amekuwa akiwatembeza watalii wa taksi yake mara kwa mara, hivyo atanishauri tukabahatishe kuangalia hoteli waliofikia. Akanichukua hadi New Africa Hotel, akadai watalii wengi huwa hufikia pale kabla ya kuondoka. Akadai hoteli ile inapendwa sababu ina huduma nzuri na bei yake si kubwa sana. Nikamlipa pesa yake na kushuka kwenye gari moja kwa moja, nikanyoosha hadi getini kwa mlinzi na nikamuita pembeni. Sikutaka kumficha vitu vingi. Nikawaza muda mwingine unaweza kuficha kitu alafu ukashindwa kusaidiwa. Tukaanza kuongea pembeni, nikamwambia tu ukweli kwamba nimepotezana na boyfriend wangu ambaye ni raia wa kigeni. Nikamwambia ni mtalii na alikuwa na wenzake na walikuwa Tanga kwa shughuli za kitalii. Mimi nilikuwa nao pamoja, ila kwa bahati mbaya gari iliniacha wakati tupo hoteli. Nikamwambia pia begi langu pamoja na simu anavyo yeye. Yule mlinzi akaniuliza hao watalii walikuwa kwenye gari aina gani? Nikamjibu walikuwa kwenye Coaster nyeupe yenye mkonga hivi mbele. Mlinzi akatulia kama dakika 5, akanambia anakumbuka kama kaiona hiyo gari, ila ilitoka tena na baadhi ya watalii huku wengine wakiachwa pale. Wakati mlinzi akiyatafakari maneno yangu na jinsi ya kunisaidia, nikachukua 30,000 nikampa, akapokea na kuzificha kwenye mfuko. Na moja kwa moja akanambia nifuate. Yule mlinzi alinipeleka mpaka mapokezi New Africa Hotel. Tulipofika pale ikabidi amweleze yule dada wa mapokezi kama nilivyomweleza yeye kule getini. Yule dada akanikaribisha kitu na kuniambia nisubiri. Mlinzi akaniaga na kuondoka. Yule dada wa mapokezi akaniomba nimtajie jina la huyo boyfriend wangu, nikamtajia Frankie Donaldo. Akaanza kuliangalia jina. Niendelee. Yule dada na mapokezi akaniomba nimtajie jina la huyo boyfriend wangu, nikamtajia Frankie Donaldo. Akaanza kuliangalia jina kwenye listi yake iliyopo kwenye kompyuta. Mwisho akanijibu, huyu Frankie Donaldo inaonekana yupo, kumbukumbu inaonyesha aliingia jana, ila hatuwezi kukuruhusu mpaka tumpigie simu ili aridhie uende. Kiukweli sikuliamini lile jibu masikioni mwangu. Frank yupo? Nilijikuta napumua kwa nguvu kama mama aliyepokelewa mzigo mzito kichwani. Nikaamini kabisa kama nimemtafuta Frankie nimefanikiwa, basi naamini kabisa Frankie atakuwa wangu. Wakati akijiandaa kumpigia simu ya mle mle hotelini, mara akatokea dada mmoja ambaye naye ni mhudumu pale hotelini. Yule dada wa mapokezi akaanza kumwambia yule dada aliyefika, huyu dada amekuja kumuulizia boyfriend wake ambaye ni mzungu, nimemwangalizia hapa, inaonekana yupo chumba namba 56, ndo nataka nimpigie simu. Yule mhudumu akajibu, mbona chumba namba 56 ndo nimetoka kupeleka vinywaji na huyo mzungu yupo na mwanamke? Nikapatwa na mshtuko. Ile furaha yangu yote iliyoipata ndani ya muda mfupi ikayeyuka. Nikawa kama nimemwagiwa maji ya baridi. Yule dada wa mapokezi akanambia kimaadili hawezi kuniruhusu tena kwenda kumuona, kwani lazima Utokee ugomvi, kwani tayari mwanamke mwenyewe yuko kule. Machozi yalinilenga. Nilifikiria nifanyeje baada ya kuambiwa mule chumbani Frenki yupo na mwanamke mwingine. Kuna roho iliniambia basi niachane na Frenki, niachane na bosi pamoja na baba, nirudi kijijini kwa mama nikaanze maisha mapya. Ili wazo nililiona kidogo ni wazo zuri, lakini nikasema kabla sijaondoka hapa hotelini, basi nifanye maamuzi magumu, nipigane kufa na kupona, niingie chumba cha Frenki. Najua ndiyo ana mwanamke, lakini acha niende kwanza nione. Niingie mle mule chumbani, akinifukuza nasi nitakubali matokeo. Basi nitakubali matokeo. Nilitoka hadi kwa mlinzi tena na kumwambia imeshindikana. Nikamwambia mlinzi kuwa wahusika wa mapokezi wameshindwa kuniamini kama kweli tuna mahusiano na Frenki. Nikamficha kumwambia ukweli kuwa kuna mwenzangu kule. Mlinzi akaniambia kama sitojali nisubiri mpaka usiku, wanakuja wahudumu wengine kuwapokea hawa wa sasa. Atajaribu kuongea nao wahudumu wengine tuone kama wataniruhusu. Nikakubali kusubiri. Ilipofika saa 2 usiku, mlinzi akanishauri kitu, akanambia kwa kuwa tayari najua yupo chumbani na chumba namba ngapi, basi hamna haja ya kuongea na watu wa mapokezi. Nifike pale niwasalimie tu na moja kwa moja nipande lifti hadi ghorofa la 7 na nitaona chumba ambacho Frenki yupo. Nikakubali. Nilipanda lifti na kufika ghorofa ya 7. Wakati nikiwa pale korodini nilipanda lifti na kufika ghorofa ya 7. Wakati nikiwa pale koridoni nikiangaza huku na kule kutafuta chumba namba 56 ni kipi, mara upande wangu wa Julia mlango mmoja ukafunguliwa na akatoka dada mmoja wa kizungu. Nilipouangalia vizuri ule mlango ulikuwa ni ule namba 56. Bila ya uoga nikaenda na kufungua na kuingia. Je, ni nini kiliendelea? Usikose kufuatilia simulizi yetu wa Binti wa Kazi, na pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.